Pale Kagoma, Kamara, kijana Morris, mwisho wa siku anapiga penetration pass na mkuta Kibu, Kibu anakokota, anafunga goli.
Morris Abraham.
Hebu tuangalie mazingira hili goli. Mabeki wa Nsingizini pasi na shaka walimwacha Kibu Dennis akiwa huru sana.
Yeah, of course, lakini kwenye lile goli nitamsifia zaidi Morris Abraham.
Naam. Naam. Oh.
Yeah, of course, yani alifanya kazi kuwa nyepesi kwa Kibu Dennis. Alichokifanya Kibu ni kuscan nafasi. Alitarajia kwamba mpira ungeweza kufika. Na alichokifanya Morris Abraham tunasema aliriski kuachia ile pasi kwa sababu aligundua mbele yake kulikuwa kuna shimo kubwa sana ambalo liliachwa na wachezaji wa Nsingizini.
Yeah.
Kwa alichokifanya ni kuweka vipimo and then kuachia pasi mpoozo ambayo ilikwenda moja kwa moja kwa Kibu Dennis akaweka kambani.
Yeah.
Na ni goli zuri kiukweli, na nadhani kwa wenzangu ambacho wamezungumza kwa first half huoni creativity ambayo inaweza ikakupatia goli.
No.
Una struggle kuipata ile pasi ya mwisho ambayo inakwenda kwa namba 9 au inakwenda kwa winga ambaye amefanya movement, lakini second half unaona watu wana uwezo wa kuriski. Of course ndio kitu ambacho alikuja kukifanya Morris Abraham. Mimi tutazungumza goli la tatu, lakini kwangu mimi goli la pili ndo goli bora kwenye mchezo wa jana. Yani lile goli of course ukikaa unapongeza kilichofanyika.
Yeah.
Yani Soa akili aliyotumia sio ya kawaida. Ni namba 9. Anajua kabisa ma center back wananimaki muda wote. Nitakachokifanya sitobaki kwenye box ya timu pinzani, nita drop. Nikidrop means nimewatawanya wale ma center back. Hawako kwenye position zao jinsi ambavyo inahitajika. And then nikidrop napokea mpira kutoka kwa Shomari Kapombe. Okay, naangalia mbele yangu kuna nini? Kuna msitu, natembea kwa sababu nina nguvu na uwezo wa kudribble. And then ametembea kwa degree 90 95, degree 90 95.
Yeah.
Step ya kwanza, ya pili. And then alichokifanya, engo iko vipi? Naweza kushoot? Hapana, kuna beki mbele yangu. Na ufriki mpira unarudi nyuma. Kuna mtu ambaye amefanya movement ni Kibu Dennis.
Yeah.
Kibu Dennis amepata ile pasi. Naweza kweli kutumia mguu wa kulia kufunga? Hapana, natakiwa kuswive. Ameswive, amechagua engo, ameweka. Ni goli gumu sana. Yale magoli, goli alilofunga Kibu Dennis, nimemuona sana akifunga Frank Lampard. Frank Lampard alikuwa anafunga sana magoli ya aina ile, anaswive, anazunguka kwa sababu upande mmoja tayari kuna watu ambao walikuwa wamefanyaje? Wameziba. Kwa na swive na kwenda kutafuta eneo ambalo liko wazi na weka mpira kambani. So kwangu mimi
Na ni kitendo cha haraka, yani unakifanya ndani ya sekunde chache kugeuka na kupiga, si kila mtu anaweza kufanya vile.
oh, wow, lile goli ni kali sana. Yani Pantev mwenyewe akiliangalia atasema wow guys, tunatakiwa kufanya hivi.
Yeah.
Na Kibu, hichi ndo kitu ambacho kila siku tunakwambia ufanye. Wewe ni winga. Tunakudai assist na magoli. Yaani ukiachana na uwezo wako wa kupress, sijui kukimbia, ku speed up mchezo, we need goals. Kwa sababu wewe unacheza eneo la mbele. Jana ameingia, alikuwa anaonekana kuwa fresh muda wote, chances ambazo alizipata hakuonekana kuwa mbovu, amezitumia. Ni kwa sababu gani? Anajiuliza kwa nini mwalimu kanianzisha benchi? Ina maana mimi siko kwenye mipango yake ya kikosi cha kwanza.
Yeah.
Hizi dakika ambazo nitaingia, naingia dakika 65, natakiwa kumuonesha mwalimu kwamba na deserve kuanza mechi inayofuata. So ameweka pale performance nzuri sana kwa dakika alizocheza, magoli mawili mazuri sana.
No.
Simba wamepata ushindi mzuri sana na niwapongeze kwa kweli kwa kitu ambacho kilifanyika.
No.
Na hapo hapo Hans, kuna hiyo creativity ambayo ilionekana imekosekana mwanzo.
Yeah. Yeah.
Inakuwa inasababishwa na kitu gani? Ama pengine selection ya mwalimu ya kikosi cha kwanza kilichoanza akikuwa sawa sawa mpaka alipokuja kufanya mabadiliko.
Nadhani first half kwanza tu Nsingizini nadhani walikuwa compact zaidi kwa sababu mechi ilikuwa bado mbichi.
Okay.
Unajua ile ni mechi ya mtoano. Kwa hiyo kuna muda huwezi kuriski kuacha mianya mikubwa sana kwa wapinzani kuweza kukufunga bao. Na Afrika sisi goli la ugenini linafanya kazi. Kwa kuna discipline fulani ambayo Nsingizini walikuwa nayo. Lakini kwa upande wa Simba muda mwingi pia walikuwa dili dali dili dali dili dali. Yaani huoni mchezaji ambaye anaweza kuriski kupiga pasi ya mita 20 25 ambayo inakwenda moja kwa moja kwenye final third. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kupata bao kwa sababu hamjaribu. Na ili mpate bao lazima muwe na watu ambao wana uwezo wa kuriski.
Haijalishi unapoteza pasi mara ngapi, lakini riski mipira iende mbele zaidi ili muweze kuona kama mtapata some chances. Hata goli lenyewe la kwanza ambalo limetokea ni juhudi binafsi ambazo zimefanywa na mfungaji Wilson Nangu. Of course kona ilikuwa ni nzuri kwa sababu ilikuwa ni in swing, lakini defense ya Nsingizini wali switch off. Wali switch off kwa sababu back post cross ambapo imepigwa kulikuwa kuna mabeki watatu wa Nsingizini, wawili wameruka na Nangu, lakini wote hakuna aliyemwekea pressure Nangu kuweza kufikia mpira na kuchagua engo wapi anauweka. Kwa hiyo ukiangalia wale mabeki watatu plus wengine watatu waliokuwepo kwenye box wapo sita. Nsingizini kocha wao nadhani atakuwa analalamika sana kwa lile goli ambalo wamefungwa, lakini always mnahitaji goli la kwanza kuweza kufungua njia, kwa sababu goli la kwanza linaharibu mipango ya timu pinzani.
Yeah.
Second half nadhani Nsingizini nao walikuja kufunguka ili kurudi mchezoni, ndio pale wakaanza kuacha mianya mikubwa sana ambayo Simba tuliona wanaitumia, wanaweza kupiga hizo pasi zinavunja, kuna mashimo na magoli yakapatikana.
Kabisa. Na kamanda, hivi sasa ukitazama kwa mabeki wa Simba wote ambao wanacheza eneo la kati pale wamefunga, na hii inatupa ishara gani kwenye mipira iliyokufa? Kwa sababu ukitazama Shamu amefunga, Hamza amefunga kwenye Simba Day, Rushine amefunga jana, pia Nangu amefunga. Manake ni moja kati ya vitu naamini wanavifanyia kazi sana katika uwanja wa mazoezi.
Ya cha kwanza Mkai, unajua ni sisi tu ndio tunaweza tukaona jambo la ajabu, kwa sababu kwenye ligi yetu labda mara nyingi hatuoni hilo likitokea, lakini katika hali ya kawaida kabisa ya kucheza mpira, set piece ni sehemu ya mchezo, na eneo la set piece ni eneo la kutamba kwa central defenders, central midfielders.
Yeah, ndio. Oh.
Hilo ndio eneo lao. You can go back kwenye historia hata some of the best teams. Angalia Man United, kuna wakati Rio Ferdinand alikuwa anapanda anakupa goli. Kuna wakati Nemanja Vidic. Jana umeona Man United bao la ushindi limefungwa na Harry Maguire ambaye hizi shughuli za kuokoa okoa makocha au kwa baia baia muda kabla hawajafukuzwa amekuwa anazifanya toka wakati wa Erik ten Hag. Na ikanikumbusha, yeah, you can name that.
Real Madrid na Ramos.
Ikanikumbusha hata Hans, kama unakumbuka, kuna wakati mwaka 2006 tushawahi kuwafunga Liverpool Anfield pale, bao la ushindi alifunga John O'Shea. Kuna wakati Arsenal ishawahi kuchezea bao 4-2 Emirates Highbury katika msimu wao wa mwisho, bao la 4 alifunga John O'Shea. Tena haikuwa nani, haikuwa hata set piece, alipanda na
Lakini kamanda,
Nakumbusha pia mechi ya Manchester Derby, Etihad,
move na beki
no.
Manchester United wanatoka nyuma mabao mawili wanakwenda kushinda 3-2.
Chris Smalling.
Chris Smalling.
Kamanda, nini sasa kimebadilika kutoka msimu uliopita kuja msimu huu?
Yeah. No, na kama unakumbuka msimu uliopita pia Simba walifunga idadi nzuri tu ya magoli ya set piece.
Huoni kwamba hicho kitu kimefanywa kazi? No.
Unakumbuka Ngoma, nadhani Ngoma alikuwa na magoli mawili au matatu ambayo amefunga headers.
Yeah.
Kuna moja alifunga kwenye mechi dhidi ya Singida. Kuna moja nadhani aliwafunga Kagera.
Yeah.
Remember Steve Dese Mukwala. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho wanacho, whether kinatokea by design, lakini mimi binafsi natamani kiendelee kutokea zaidi.
Mwendelezo. Yeah.
Lakini pia nitakukumbusha kwenye mechi dhidi ya Namungo, Rushine De Reuck ambaye alikuwa ni man of the match kwenye ile mechi alisema kwamba kabla ya mechi alimwambia jamaa wake Ashraf Shamu kwamba anamchallenge kwamba bwana, mimi nimeshafunga na wewe unatakiwa ufunge.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo amekuja amefunga tena Wilson Nangu kwa staili hiyo. Kwa hiyo probably ni kitu ambacho kinaendelea kwao, kwa sababu sidhani kama ni bahati mbaya kwamba katika msimu huu tumeona Hamza anafunga, na kama unakumbuka pia kwenye dabi Hamza ilibaki kidogo afunge pia.
Yeah. Yeah.
Kuna free kick ilipigwa ambayo alikuwa aimed, right choice ilikuwa yeye kupasia kwa wenzie ndani, lakini yeye akashoot moja kwa moja.
Yeah.
Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ni kitu ambacho probably wanakifanyia kazi hata toka wakati wa Fadlu. Sasa hivi kimeonekana tu mapema zaidi.
Na niwapongeze kiukweli. Unajua ukiangalia huko duniani tunakojifunza vitu vingi.
Yeah.
Eneo la mipira ya kutengwa kwa maana set play ni eneo nyeti sana, na watu wanaenda mbali zaidi, wanaajiri watu special kwa ajili ya kudili na hivyo vitu.
Yes.
Na mtu anaweza asielewe kwamba unavyozungumza mipira ya kutengwa ni pale ambapo tunapiga kona, free kick. Hata wakati wa kudefend sisi mipira ya kutengwa ni eneo nyeti, kwa sababu timu nyingi duniani zina concede magoli mengi kupitia mipira ya kutengwa, kwa sababu watu wanalitumia hilo eneo kama sehemu ya kupata magoli.
Yeah. Unaweza ukarudi wakati ambapo Simba walitolewa na Jwaneng Galaxy. Yule kocha wa Jwaneng, Ramoreboli, kuna Analysis aliitoa baada ya ile mechi, akasema kwamba wao walifanyia sana kazi eneo la set pieces kwa sababu waligundua timu za Tanzania haziwezi kudefend set pieces, lakini pia zina udhaifu wa kutumia set pieces.
Nani?
Kama mnakumbuka alitoa hiyo comment.
Na of course alienda mbali zaidi kwamba timu za Tanzania zina udhaifu sana ukipiga mipira blind side. Yani alipoint kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo kuna improvement kubwa sana. Na unaweza ukaona Simba nadhani hawaconcede, yani hawaruhusu mabao kwenye mipira ya kutengwa. And then tuangalie sasa kwenye opposition box wanafanya nini wao.
Concede kama ile, unakumbuka ile mechi na Kaizer Chiefs ile alichukua goli 4 ambazo
Kule ugenini kule.
Samir Nurkovic.
nadhani karibu zote zilikuwa nani,
Ni hewani.
Yeah.
zilikuwa header.
So ukitazama sasa kwenye opposition box wanafanya nini?
Walikuwa wanamwaga maji tu pale.
Na utagundua msimu huu nadhani wamefunga sio magoli 5 ya mipira ya kutengwa.
Ndio.
Angalia goli la Nangu jana, rejea Chamou Karaboue sio ana magoli mawili, moja ambalo ni la header, si ndio?
Moja.
Nayo ilikuwa ni kona ambayo ilipigwa upande wa pili kule.
Deroki anayo pia.
And then The Rock ana magoli mawili nadhani. Headers, set play. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo alifinish.
Moja ni header, nyingine alifinish.
Unaweza ukaona jinsi gani ambavyo wanaitumia vizuri mipira ya kutengwa. Na unapokuwa unaandaa timu, huwezi kuiandaa timu kwamba itafunga magoli tu kwenye open play. Kwamba sisi tunacheza tunafunga magoli kwenye open play tu. Siku ambayo unakutana wapinzani wamekuziba kwenye open play, unafanya nini? Ndio hapo unarudi kwenye plan B kwamba kwenye open play hatujacheza vizuri, hatujapata mabao, lakini kuna muda tunahitaji nusu nafasi kupitia mipira ya kutengwa and then tuamue mechi. Ndio kitu ambacho kimekuwa kinatokea kwamba ana uwezo wa kufunga mfululizo. So sijajua ni nani ambaye amekuwa anadili na hivi vitu Simba kwa maana kufundisha mipira ya kutengwa, lakini kazi ni kubwa sana ambayo imefanyika mpaka sasa hivi, na wakiendelea kufanya hivi kwa mechi 10, 11, 12 watakwenda kutengeneza fear factor. Yani kama Arsenal sasa hivi wana fear factor kwenye mipira ya kutengwa. Yani ukienda kukutana na Arsenal, moja kati ya vitu ambavyo inabidi ujipange navyo ni kudhibiti mipira ya kutengwa na hususa kona, kwa sababu tayari wametengeneza hali ya kuogopa kwenye hilo eneo. Kwa hiyo Simba wakifanya mfululizo, tunazungumza mechi 10, of course mpinzani sasa hivi itabidi aanze kujipanga dhidi ya Simba kuzuia mipira ya kutengwa.